Ujambo na karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital katika tetesi za usajili Bongo, ikiwa leo ni Alhamisi ya Juni 13. Mimi naitwa Elia Solomon. Hizi ni tetesi 8 zinazogonga vichwa vya habari mbalimbali upande wa michezo. Okrah kukimbilia tena Ghana. Bencham United ya Ghana imepanga kumrejesha nyumbani winga wa Yanga Augustine Okrah aliyeonekana kutokuwa katika mipango ya kocha Miguel Gamondi. Imeripotiwa Waghana hao wamefungua milango kwa winga huyo aliyefanya vizuri akiwa na timu hiyo kabla ya kurejea Tanzania wakati wa dirisha dogo. Awali alichezea Simba. Mzamiru na dili jipya kikosi cha Simba. Klabu ya Simba iko katika mazungumzo ya kumwongeza mkataba mpya miaka miwili kiungo nyota wa kikosi hicho Mzamiru Yassin. Mkataba wa kiungo huyo wa zamani wa Mtibwa Sugar aliyemaliza msimu akiwa na asisti 4 umefikia ukingoni na tayari wawakilishi wa Mzamiru wameanza mazungumzo ili asaini dili jipya na miamba hiyo. Klabu mbalimbali za Azam FC na Singida Black Stars zamani Ihefu ni miongoni mwa zilizokuwa zinahitaji saini ya kiungo huyo anayechezea timu hiyo kwa misimu 8 mfululizo ili kuboresha vikosi vyao. Nyota huyo alisajiliwa Simba msimu wa mwaka 2016 sambamba na Shiza Ramadhani Kichuya, na tangu hapo amekuwa miongoni mwa viungo wa kizawa wanaochuana na mastaa wa nyota wa kigeni katika nafasi hiyo, na msimu huu alikuwa lulu mbele ya makocha Roberto Oliveira maarufu kama Robertinho, Benchika na Juma Mgunda. Yanga mgeukia Komen. Inadaiwa Yanga imeanza mazungumzo na Singida Black Stars kwa ajili ya kumpata kipa wa timu hiyo Komen Abubakar. Komen amekuwa na msimu mzuri wa kikosi hicho, anatajwa kuwa mbadala wa Metacha Mnata anayeondoka baada ya kuhudumu kwa miezi 6 ya mkopo, na Yanga inamtaka iwapo itamkosa Yona Amos wa Prisons. Coastal yanyatia winga. Coastal Union ya Tanga imeanza mazungumzo ya kumsajili winga wa Jwaneng Galaxy ya Botswana Thabang Sesinyi ili kuongeza nguvu msimu ujao hasa kwa kombe la shirikisho Afrika. Sesinyi ni pendekezo la kocha mkuu David Ouma anayehitaji mchezaji anayemudu winga zote mbili ili aweze kuwasaidia CAF. Mgunda na Simba. Mshambuliaji wa Singida Black Stars Ismail Mgunda yupo katika mazungumzo na Simba ili kujiunga na kikosi hicho msimu ujao. Mgunda aliyemaliza na mabao 6 ya ligi amefuatwa na viongozi wa Simba ili akaichezee. Ikielezwa mazungumzo yanaendelea, Singida ikiwa tayari kumwachia. Waziri Junior na Azam FC. Azam FC inadaiwa ipo katika mazungumzo na nyota wa zamani wa timu hiyo Waziri Junior kuona kama watafikia makubaliano ya kupata saini yake kwa ajili ya msimu ujao, japo inaelezwa kiwa alionayo ni kucheza nje. Waziri amekuwa na msimu mzuri akiwa ndiye striker mzawa pekee aliyefunga mabao mengi 12. Yanga yamnyatia Mzambia. Yanga Princess imeanza mazungumzo na Zesco Ndola Girls ya Zambia juu ya kumsajili moja kwa moja winga wa timu hiyo Meli Mbewe. Kiraka huyo alijiunga na Yanga kwa mkopo wa miezi 6 kupitia dirisha dogo lilofungwa Januari mwaka huu, na viongozi wa timu hiyo wamenogewa na huduma ya mchezaji huyo akitaka kumnunua moja kwa moja. Mrundi arejeshwa Simba Queens. Baada ya Simba Queens kumtoa kwa mkopo wa miezi 6 aliyekuwa kiungo mshambuliaji wa timu hiyo Jolene Bukuru kwenda Fountain Gate Princess, iko katika mpango wa kumrejesha kikosini hapo. Inaelezwa Simba imefikia maamuzi ya kumrudisha Mrundi huyo aliyedumu kwa takriban misimu 5 kikosini hapo tangu aliposajiliwa 2019. Hizo ndio tetesi 8 zinazogonga vichwa vya habari mbalimbali upande wa michezo. Mimi naitwa Elia Solomon. Chao.